Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi karibu sana katika mafundisho haya katika ushirika huu wa Africa Repent Tanzania Mbeya. So kabla tuanze, acha tuamini tuombe. Ee Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kupitia mwanaye ambaye ni Kristo Yesu, nasema ni asante Bwana. Asante Bwana hata kwa ushirika huu wako Bwana wa Africa Repent Tanzania Mbeya, kwa kila nafsi iliyo mahali hapa Bwana. Asante kwa zile kazi ambazo umekuwa ukifanya ukituhudumia katika mioyo yetu Bwana. Mungu kweli hatustahili, wewe unastahili Bwana. Mungu tunaomba wacha nguvu zako za Roho Mtakatifu zikapate kutawala, wacha uwepo wako Bwana ukapate kuwa mahali hapa Bwana. Mungu nenda ukatunenee sawasawa na yaliyo katika moyo wako kupitia Roho wako Mtakatifu, na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amen. Tunaangalia kuhusiana pumzi ya Mungu. Angalia kuhusiana na pumzi ya Mungu. Na unafahamu kwamba hawezi kuishi bila pumzi. Mwanadamu hawezi kuishi bila pumzi. Na mwanadamu atakapojaribu kuishi bila pumzi, na maana huyu mwanadamu atakufa. So katika ulimwengu wa kiroho pia ni vivyo hivyo. Hatuwezi kuishi bila pumzi. So acha tuangalie Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili 3 mstari wake ni wa 16. Tunaweza kusoma.
Timotheo wa pili 3 mstari wa 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Rejelea tena.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Yeah, Mungu anasema kila andiko ni pumzi yake. So kila andiko ni pumzi ya Mungu. Na andiko kwa sababu ni pumzi ya Mungu inaturekebisha, inatuonya na inaturekebisha,
Inatufundisha, inaturekebisha, inatufundisha
inaturekebisha, inatufundisha na kutuongoza
na kutuongoza na kutuadibisha katika haki.
na kutuadhibisha katika haki.
Na
So pumzi ambayo ni neno la Mungu linafanya hiyo kazi. So nikikaa mbali na neno la Mungu, hiyo kazi haitafanyika. Neno la Mungu linaturekebisha. Next.
Nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho, linatufundisha,
na kwa kuwaonya watu makosa yao
linatuonya, linanionya mimi na linakuonya wewe makosa yako na yangu.
na kwa kuwaongoza
Na pia neno la Mungu ambayo ni pumzi yake inatuongoza
na kwa kuwaadibisha katika haki.
na pia kutuadhibisha katika haki. So nikikosa pumzi ambayo ni neno ya Mungu, nitakosa haya yote. Utakosa haya yote. So neno la Mungu ni pumzi. Alafu inafanya hiyo kazi nne ambayo tumeona na hata zaidi.
Na
So nikikosa pumzi ya Mungu, nimekosa neno la Mungu, ina maana sitaonywa na neno la Mungu, sitaonywa. Hautaonywa na neno la Mungu. Ningependa tuangalie sehemu ya A peke yake. Naweza kusoma tena hiyo sehemu ya A peke yake.
kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
lafaa kwa mafundisho
So andiko ni pumzi ya Mungu. 1 inatufundisha,
na kwa kuwaonya watu makosa yao
2 inatuonya,
na kwa kuwaongoza
3 inatuongoza,
na kwa kuwaadibisha katika haki.
4 kutuadhibisha. Yako inasemaje Morris?
Kila andiko limevuviwa na Mungu.
Ya, kila andiko limeviviwa,
Limevuviwa.
limevuviwa, ni kama so kila andiko ni ya Mungu, kila andiko.
Yes. Kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho,
Lafaa kufundisha,
kwa kuwaonya watu makosa yao,
kwa kutuonya sisi makosa,
kwa kuwaongoza
linatuongoza
na kwa kuwafundisha katika haki.
ya kutufundisha katika haki, kutufundisha katika haki. So ni hivyo. So neno la Mungu ni pumzi. Hii Biblia ni pumzi ya Mungu. So waweza kuishi bila pumzi ya Mungu? Hauwezi kuishi bila pumzi ya Mungu. So andiko linasema neno la Mungu ni pumzi. So tukiangalia kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7, Mwanzo 2 mstari wa 7,
Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi,
Mungu akaumba mtu kutoka kwa mavumbi ya ardhi.
akampulizia pumzi ya uhai puani mwake.
Mungu akampulizia huyu mtu, Mungu akampulizia huyu mtu pumzi ya uhai. Tumeona neno la Mungu ni nini? Ni pumzi.
Pumzi.
Alafu tunaona mwanadamu ameumbwa hana uhai ndani yake. Mwanadamu hana chochote ndani yake, hawezi kufanya chochote kile kwa sababu hana uhai. Alafu tunaona neno la Mungu ni pumzi. Alafu tunaona Mungu anatengeza mtu, alafu anamvivia. Anamvivia, Mwanzo 2 mstari wa 7. Mungu anamvivia. Alafu huyu mwanadamu anapopokea pumzi ya Mungu, anapopokea uvivio wa Mungu, anahuishwa, anaamka. Bwana Yesu asifiwe. So, ona venye unahitaji neno la Bwana, ona venye unahitaji pumzi. Wakati waanza kufa ni wakati ya usomi neno la Mungu. Ni sawa na ukifunga pua yako, hauwezi enda dakika 5, hauwezi enda. Ni uhakika kwamba utafanya nini? Utakufa. So ni aje mimi na wewe tutakaa mbali na neno la Mungu karibu masaa, karibu masiku, karibu miezi. Ina maana kuna kitu kinakufa ndani yako. Hata kama ulikuwa katika toba, hiyo toba basi inakufa. Inakufa. Kama umeoshwa na umeokolewa na damu ya Yesu Kristo, ina maana sasa unafaa ushikilie neno. Ujue vile napumua nahitaji pumzi, basi hapa nahitaji neno, nikae karibu na neno. Maisha yako yawe neno. Maisha yako yawe neno. Nje ya Kristo, ndani ya Kristo. Ya, nje ya Kristo lazima usome neno, lazima usikie neno ndio upate imani ya kukuokoa. Ndani ya Kristo lazima uendelee kukaa katika neno ili uendelee kuzaa matunda kwa hilo neno, ili usije ukakatwa. Tumeelewa? So ni wakati gani Adam alifanyika nafsi iliyo hai?
Wakati wa pumzi ya Mungu.
Wakati Mungu alimpulizia Adam pumzi puani mwake. Umeelewa? Ni wakati gani mimi na wewe tunakuwa hai? Ni wakati tunasoma pumzi ya Mungu ambayo ni neno. Linakuvivia, linakuvivia, linahuisha nafsi yako, linahuisha nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Mungu ni pumzi. Alafu tunaona pumzi venye Mungu anaitumia kuhuisha mwanadamu ambaye ni udongo, na pumzi ya Mungu inampatia uhai. So tunaona neno la Mungu likiwa ni pumzi, si likiwa neno la Mungu ni pumzi. So mimi nahitaji hili neno ili uendelee kuishi katika maisha ya utakatifu baada ya wokovu. Unahitaji hili pumzi, ili neno, ili uhuishwe katika kufa katika dhambi, uishwe katika haki. So acha turegele tena mahali tulianzia kabla tujasonga mbele. Tunaweza kusoma Biblia zote mbili, sehemu ya A, Timotheo wa pili 3:16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Mpaka hapo ni sawa. Kila andiko Ni pumzi ya Mungu. Yako inasemaje? Timotheo wa pili 3:16
Kila andiko limevuviwa na Mungu.
mpaka hapo. So kila andiko limevuviwa. Kila andiko Mungu amelifanyia. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Mungu ni pumzi ya Mungu, sawa sawa. So acha tuangalie Kutoka 20 mstari wa kwanza. Kutoka 20 mstari wake ni wa kwanza.
Kutoka 20 mstari wa kwanza. Ndipo Mungu akasema maneno haya.
Ndipo Mungu akasema maneno haya. Ndipo Mungu akasema maneno haya. So ni Mungu anasema maneno haya. Na kila neno linalotoka kwa Mungu ni nini? Ni pumzi. Sawa sawa. So Mungu akasema maneno haya. Abraham, Mungu akasema maneno haya. Then ni maneno gani haya ambayo Mungu alisema? Ni maneno gani? Mstari wa 3.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni pumzi ya nani?
Ya Mungu.
Hiyo ni pumzi ya Mungu. So Mungu anakuambia usiwe na Mungu mwingine ila yeye, yeye peke yake. So umpende Mungu Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa nafsi yako yote. Usiwe na Mungu mwingine mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini Mungu hataki uwe na Mungu mwingine? Mungu ni mwenye wivu. Mungu ashiriki utukufu na sanamu. Mungu ashiriki utukufu na sanamu. Hakuna kitu kinafaa kiwe kipaumbele katika moyo wako kikiwa Mungu anakiona. Alafu Mungu anasema huyu sasa ameanza kuwa na miungu katika moyo wake. Kuna miungu ya kiroho, kuna miungu ya kimwili, kuinamia sanamu, aidha za Krishna, aidha za Maria, aidha zozote zile. Hiyo ni ibada ya sanamu. Hiyo ni kuwa na Mungu mwingine. Ama pia kupenda fedha zaidi ya Mungu, kupenda maisha zaidi ya Mungu, kupenda anasa zaidi ya Mungu, kupenda kitu chochote sana, kukiweka kipaumbele zaidi ya Mungu inakuwa sanamu. So Mungu anataka hiyo sanamu ivunjwe, ivunjwe kwa kukiri na kutubu na kuachana nayo, ili niendelee kuishi katika pumzi ya nani? Ya Mungu. Mtu yote ambaye anainamia sanamu, mtu yote ambaye yuko na kitu ambacho anapenda zaidi ya Mungu, mtu aishi na pumzi ya Mungu, na mtu amekufa. So hino amri ni pumzi ya Mungu. Amri ya Mungu ni pumzi ya Mungu kwa sababu ni neno la Mungu. Utaishaje bila amri ya Mungu? So kuishi bila amri ya Mungu inamaanisha unaishi bila pumzi ya nani? Ya Mungu. Then utakufa. Utaingiaje paradiso? Utakufa. Itakuwa unaenda tu kanisani, itakuwa unaimba tu tenzi, lakini umekufa mbele za Bwana kwa sababu hauishi na pumzi ya Mungu ambayo ni amri yake, ambayo ni neno lake. So hizi amri inafaa uzikumbatie, uzikumbatie kabisa katika moyo wako. Kama hazijaandikwa katika vibao vya moyo wako, inafaa uone uovu, ukiri na ugeuke na uamini damu ya Yesu Kristo ili ziandikwe. So ya nne, samahani, amri ya pili mstari wa 4 Kutoka 20:4.
Usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini.
Usijitengezee sanamu. Mungu anasema usijitengezee sanamu. Usijitengezee sanamu. Hii ni pumzi ya Mungu. Amri ya Mungu ni pumzi ya Mungu. Hakuna Mkristo ataingia mbinguni kama anaishi bila pumzi ya Mungu, atakufa. Hakuna Mkristo ataingia mbinguni kama aishi na amri za Mungu. Hizi ndo zinakuongoza uzimani. Hizi ndo zinaniongoza uzimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu anasema usifanye sanamu ya kuchongwa. Usitengeze sanamu ya kuchongwa. Endelea.
Usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninayewaadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Ya hivyo ndo Mungu anasema usiabudu Mungu mwingine, ni pumzi ya Mungu, ipokee. Usifanye sanamu ya kuchongwa wala usiinamie. Usiinamie. Haufai uinamie chochote cha dunia hii. Haufai. Ukiangalia Isaia 42, usifunge Kutoka.
Hizo amri mbili za kwanza, Isaia 42 mstari wa 8. Kifika tu unaweza kusoma.
Mimi ndimi Bwana,
Mimi ndimi Bwana,
hilo ndilo jina langu.
hilo ndilo jina la Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Sitampa mwingine utukufu wangu,
Mungu anasema hatachukua utukufu wake ampe mwingine,
wala sanamu sifa zangu.
wala hatachukua sifa zake Mungu ampatie sanamu. So mwanadamu anapochukua sifa ya Mungu, utukufu wa Mungu, anapoinamia sanamu, anachukua utukufu wa Mungu alafu anampatia sanamu. Mungu anachukizwa na hiyo. Inaweza kuwa fedha, inaweza kuwa maisha, inaweza kuwa shamba, inaweza kuwa gari, inaweza kuwa chochote cha ulimwengu. Kisiteke moyo wako. Isaia 42 mstari wa 8. Mungu anasema hata shiriki utukufu wake na sanamu. So usipee sanamu utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo ni pumzi ya Mungu. Hiyo ni pumzi ya Mungu. Winifrida, hiyo ni pumzi ya Mungu. Yeah. Mama, hiyo ni pumzi ya Mungu. Na wengine pia. So tukirudi Kutoka 5, samani Kutoka 20, tuko mstari wa weza soma 5. Mungu ni Mungu mwenye wivu. So hawezi shiriki utukufu na kiumbe chengine ama sanamu.
Usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninayewaadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Ya wale wanamchukia ni wale ambao hawaishi na pumzi yake, hawaiki amri zake. Wale ambao wanamchukia Mungu ni watu ambao hawaiki amri zake. Ni watu ambao wanachukua utukufu wa Mungu alafu wanampatia sanamu. Waisraeli walipochonga sanamu, Mungu alikasirika kwa sababu walichukua utukufu wake wakawa wanapatia ile sanamu. Na Mungu alisikia wivu ndani ya moyo. Mungu hakuvumilia. Mungu alienda akafuta majina yao katika kitabu mali amewaandika. Hatutasoma, lakini kwa katika Kutoka 32 mstari wa 31 mpaka 33 utaona. So Mungu ashiriki utukufu wake na sanamu. So mtu anapoinamia sanamu, Mungu anasema huyu ananichukia. Mungu anasema ana wivu ndani ya moyo wake, ana wivu. Utukufu inafaa iwe yake. Unaweza kuwa uko kwa simu masaa mingi, lakini kile kitu unafanya hapo katika simu inafaa ujiulize, je, kinampa Mungu utukufu ama kimpi Mungu utukufu? Abraham na mimi mwingine. Inafaa ujiulize, ili isiwe Mungu namtia wivu, alafu Mungu akiwa na wivu atafunga mbingu yake, na muda si mrefu utakufa kiroho, kwa sababu unaishi bila pumzi ya nani? Ya Mungu. Waishi bila amri ya Mungu. So pumzi ya Mungu ni amri ya Mungu. Nasoma mstari wa 6.
Lakini ninaonyesha upendo kwa maelfu ya vizazi vya wale wanipendao na kuzishika amri zangu.
Lakini Mungu anaonyesha upendo kwa maelfu ya wale ambao wanampenda. Ni akina nani? Wale ambao wanashika amri zake. So wale ambao wanashika amri zake wanaishi na pumzi ya Mungu, na Mungu anasema hawa nawapenda. Hawa nawapenda, na anabariki kizazi chao cha maelfu. Bwana Yesu asifiwe. So hii ni pumzi ya Mungu. Unaweza kusoma Kutoka 20, bado ni pumzi ya Mungu, mstari wa 7.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana hataacha kumhesabia hatia yeye alitajaye jina lake bure.
Ya hii ni pumzi ya Mungu. Mungu anasema usilitaje jina lake bure. So kutaja jina la Mungu bure ni kuapa kwa jina lake na unajua unafanya uongo. Yesu hata alisema katika Mathayo 5 kianza 27 ukishuka mpaka chini, alisema hata usiape. Hata usiape kwa jina la nani? La Mungu, kwa sababu huwezi geuza hata nywele yako kutoka kwa nyeusi kwa nyeupe. Usiape hata kwa mji mtakatifu wa Mungu. So Mungu anataka niishi na pumzi yake, uishi na pumzi yake ambao ni neno lake, ambao ni amri zake. Bwana Abraham amezibandika pale kwa nyumba, ni vizuri sana uishi katika hizo. So kiangalia hapo, usilitaje bure jina la Mungu. Hii pia inamaanisha nini? Inamaanisha, angalia Timotheo wa pili, inamaanisha unapotaja jina la Yesu, unaposalimia mtu Bwana Yesu asifiwe, ina maana unafaa uepukane na uovu.
Haufai kusema Bwana Yesu asifiwe ama kusema Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo na bado uendelee katika uovu. Mungu anasema yote anayelitaja jina lake na aepukane na uovu. So kulitaja jina la Mungu bure ni kulitaja na kuendelea kuishi maisha ya uovu. Hii inamaanisha uishi na pumzi ya Mungu, uishi na amri ya Mungu na unakufa kiroho. Timotheo wa pili 2:19.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake. Na tena, kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu.
Ya kila alitajaye jina la Bwana na awache uovu. Ulimwengu ungekuwa mzuri kabisa kama kila mmoja angejitiisha katika pumzi ya Mungu ambayo ni amri ya Mungu, kwamba nikianza kusema Bwana Yesu asifiwe, ina maana kutoka hiyo siku nimesema hivyo, siishi tena maisha maovu. Amen. Ina maana ile wakati utasoma neno kwamba Mungu akaupenda ulimwengu, ina maana umetaja jina la Mungu, then haufai tena kupatikana katika uovu. Haufai kupatikana katika uovu. Hii inamaanisha ni ukianza msafara wa wokovu ndani ya Kristo Yesu, umetaja jina la Yesu, umebatizwa kwa jina la Yesu, umepokea roho wa Yesu Kristo, basi inamaanisha haufai kabisa kuendelea kuishi maisha maovu tena. Kila alitajaye jina la Bwana na aepukane na uovu. Aepukane na uovu. So sipaswi kulitaja jina la Bwana katika ubatili ama katika udanganyifu kwa kusema Bwana Yesu asifiwe, lakini njia zangu hazifanani na hilo jina. Kwa kusema mimi ni Mkristo wa Kristo, lakini haufanani. Haufanani. Then hiyo ni kutaja jina la Mungu bure. Hiyo ni amri ya tatu. Acha turudi Kutoka 20, naangalia pumzi ya Mungu bado. Kutoka 20 mstari wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ya, ni Mungu anamwambia mwanadamu ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. So hii haina mjadala, hii ni pumzi ya Mungu. So kama haukumbuki siku ya Sabato na hauitakasi, then ina maana hauishi na pumzi ya Mungu, ina maana umekufa. Maanake pumzi ya Mungu ni neno la Mungu. Kila andiko ni vivio, limeviviwa na pumzi ya Mungu. Na Adam aliishi alipopata uvivio, alipopata pumzi. Haibadiliki. Kama si tembei katika amri ya Mungu, sitembei katika neno la Mungu, inamaanisha sitembei katika pumzi ya Mungu na sina pumzi ya Mungu. Na yule ambaye tu anaweza kutembea katika amri za Mungu ni yule ambaye yuko na pumzi ya Mungu, ambayo yuko na neno la Mungu ndani yake imeandikwa hizi amri za Mungu. So ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Mstari wa 9.
Kwa siku sita utafanya kazi na kutenda shughuli zako zote,
Ya Sabato ni venye Mungu tu ameiweka hapa. Siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba haupaswi kufanya kazi.
lakini siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako. Siku hiyo hutafanya kazi yoyote, wewe wala mwanao au binti yako wala mtumishi wako wa kiume au wa kike, wala wanyama wako, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ya hivyo ndo Mungu amesema. So Sabato iko clear. Yafaa nifanye vipi Sabato? Yafaa nishike vipi Sabato? Iko wazi kabisa hapo. Unaamuriwa kwamba siku ya Sabato ni siku ya pumziko. Ilifanyika. Yesu ni Bwana wa Sabato, yes. Na kwa kuwa Yesu ni Bwana wa Sabato, haimaanishi alitangua Sabato. Yeye ni Bwana wa Sabato, yeye ni Bwana wa utakatifu. Sasa kwa sababu niko na Bwana wa utakatifu, ina maana mimi niko huru kuishi maisha machafu? Haimaanishi hivyo. Ukiwa na Bwana wa utakatifu, inamaanisha sasa ndio unafaa uishi maisha matakatifu. Ukiwa na Bwana wa Sabato ndani yako, inamaanisha sasa ndio unafaa huyo Bwana aeke Sabato kupitia mwili wako. So ukipewa Bwana wa Sabato, ni Mungu anataka utii Sabato yake. Ana maana hauwezi kuitii kama una Bwana wa Sabato. Ndio maana nakupatia Bwana wa Sabato ili Bwana wa Sabato aweze kutii Sabato kupitia mwili wako. So hizi Ndio hizi nne, licha kuwa haijaisha, unaweza soma 11.
Kwa kuwa siku sita Bwana aliumba mbingu na nchi.
So hii sabato yarudi kwa Bwana, hairudi kwa dhehebu. Hii sabato ni kwa kuwa mfanye hivi kwa kuwa Mungu alifanya hivi. Naona? So si dhehebu. Si dhehebu, ni ikumbuke sabato na uitakase. Siku hiyo pumzika, usifanye kazi. Mtumikie Bwana Mungu wako. Fanya uinjilisti, tembelea wajane, hubiri injili. Yote inaruhusiwa. Fanya yaliyo mema katika siku ya sabato. Uponyaji unaruhusiwa. Lakini kazi yako ya ubinafsi pumzika. Kwa sababu ambiwa Mungu alifanya nini? Alipumzika. So high point mtu, high point dhehebu, high point mwanzilishi pengine wa Seventh Day. Ina point pumzika kwa sababu Mungu alifanya hivi katika kitabu cha Mwanzo. Umeelewa? So sabato ni ya Bwana. Umeisha 11. Unaweza anza yote 11.
Kwa kuwa kwa siku sita Bwana aliumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, lakini akapumzika siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato na kuifanya takatifu.
Ya hivyo ndo Mungu anasema yeye alipumzika na anatuamuru sisi pia tupumzike. Hatuwezi kufanana na shetani alafu tuseme sisi ni wa Mungu. So kama sisi ni wa Mungu basi inabidi tufanane na nani? Tufanane na Mungu. So alifanya hivyo, sisi tufanye hivyo. So hizo nne, hizo amri nne ni mwanadamu na Mungu. So ni mwanadamu na Mungu, hizi nne. Hakuna hata moja itatolewa wala ishawahi kutolewa. So hizi nne ni pumzi ya Mungu, na hizi sita pia tutaangalia bado ni pumzi ya Mungu. So katika hizi 10 Yesu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote. Hapa anasema mpende jirani yako sawasawa na nafsi yako. So hazijawahi kuondolewa, zipo na zitaendelea kuwa milele. So ni uwe mwangalifu katika sehemu yote ambayo umepungukiwa, kiri mbele za Bwana, geuza moyo wako, jitiishe katika pumzi ya Bwana. So hizo ni nne, uhusiano wako na Mungu, wangu na Mungu. Alafu tutaangalia hizi sita ambao ni pumzi ya Mungu pia zote kwa jumla. Tukiangalia Kutoka 20 mstari wa 12, waheshimu.
Waheshimu baba yako na mama yako, ili upate kuishi siku nyingi katika nchi anayokupa Bwana Mungu wako.
Ya Mungu anasema uwaheshimu babako na mamako. Babako wa kwanza ni Mungu. Mathayo 6 mstari wa 9. Huwa tunaomba baba yetu uliye mbinguni, si ndio? So baba wa kwanza ni Mungu. Baba wa kwanza ni Mungu. Mungu anakuambia waheshimu wazazi wako. So kuishi na pumzi ya Mungu ni kuishi na amri ya Mungu. So kama hutaishi na amri ya Mungu, inamaanisha uishi na pumzi ya Mungu na utakufa kama venye Adam alikuwa hajapokea pumzi. Utakuwa tu dongo. Utakuwa tu udongo. Ni udongo tu unatembea. Kwa sababu gani? Hauishi na pumzi ya Mungu, hauishi na amri ya Mungu. Amri ya Mungu haikuongozi. Amri ya Mungu ni neno la Mungu. Yesu anasema utaishi na kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu, na hii pia ni amri ya Mungu. Kwa sababu Mungu alisema Abraham, jitiishe katika amri za Mungu. So mzazi wa kwanza ni Mungu, yafaa umheshimu, yafaa niheshimu amri zake. Mzazi wa pili ni yule aliyekuzaa. Mzazi aliyekuzaa katika kimwili unafaa umheshimu. Unafaa umheshimu. Kama utamheshimu inamaanisha uishi na pumzi ya Mungu. Na wewe ni mfu, ni kama udongo ambao hauna pumzi. Ni kama Adam amelala katika bustani ya Edeni, hana pumzi ya Bwana. Utafanana hivyo na nitafanana hivyo. So heshima kwa wazazi. Mzazi mwingine pia ni yule amekuzidi umri. Mtoto ambaye amekuzidi umri ni mzazi wako, unafaa umheshimu. Kama umheshimu haina tofauti na umheshimu mzazi wako. Lazima umheshimu mzazi. Ni Mungu amesema. Ni Mungu amesema. Ili upate maisha marefu na ya heri. So usipomheshimu mzazi, nisipomheshimu mzazi, utapata maisha mafupi na ya dhiki. Kuwa na uhakika na hilo. Utapata maisha mafupi na ya dhiki. Kwa nini? Hujamheshimu mzazi wako. Watu wengi wanaishi maisha ya dhiki na maisha mafupi sana. Hawajui ni wapi nilikosea. Anaenda anatoa pesa aombewe, lakini anaona hakuna mabadiliko. Ni kwa sababu anaishi bila pumzi ya Mungu ambayo ni amri ya Mungu. So jitiishe, tii mtu yote ambaye amekuzidi umri, mtii. Pia mzazi mwingine tutamwangalia 13 Warumi. Mzazi mwingine tutamwangalia angapo nchi ile ambayo tunatoka Kenya, watu wanavunja kabisa ino amri ya kuheshimu wazazi. Huu mzazi wa tatu, Warumi 13 mstari wa kwanza. Huu ni mzazi na wa pili na wa
Kila mtu na atii mamlaka inayotawala, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, nazo mamlaka zilizopo zimewekwa na Mungu.
rejelea tena. Mungu anasema
Atii mamlaka inayotawala,
kila mtu atii mamlaka inayotawala. Kila mtu atii mamlaka inayotawala.
kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. So kila mamlaka iliyo ya haki, iliyo safi na takatifu inatoka kwa Mungu.
nazo mamlaka zilizopo zimewekwa na Mungu.
Nazo mamlaka zile ambazo zipo zimekuwa na nani? Na Mungu. So yafaa nitii mamlaka. Kama sitatii mamlaka, ni sawa na dhihaki mamlaka ya nani? Ya Mungu. Na itakuwa sawa. Ni sawa na unamdhihaki Mungu kabisa. So yafaa nitii mamlaka. Lakini si kila mamlaka utatii ambayo inatokana na serikali. Mfano serikali wakisema mipira ya kujamiana, hizi mipira ya condom haufai kutumia kwa sababu huo ni uuaji. Inaenda kinyume na neno la nani? La Bwana. Hizo zote, ma family planning na hizo zote, usiende kinyume na neno la Bwana. Mungu akisema zaeni, anajua. So ukiona pia mambo mengine kama inaweza sema muabudu mnyama atainuka, mpinga Kristo atainuka, alafu serikali sasa ndo itatumia force, itatumia ulazima watu wapokee chapa. Wakati huo itafika, ikiwa ni ya kiroho amina, ikiwa ni ya kimwili amina pia, lakini Mungu anatutayarisha, anakutayarisha pia. Serikali itaforce watu wapokee, hautauza, na serikali ndio inatoa kibali cha nini? Cha kuuza. Hautanunua, serikali ndio inatoa kibali cha nini? Cha kununua. So hayo ni mambo ambao haufai kukubaliana nayo, ama yoyote yale ambao yako kinyume na neno la Mungu haufai kukubaliana nayo. Lakini yale ambayo tu yako sawa, hayaendi kinyume na neno la Mungu, unafaa ukubaliane nayo. Na kama kuchukua kipande, hizi kitambulisho, hizo ni sawa. Na mambo mengine tu ya serikali ambao mambo ya kupiga kura, hayo ni mambo tu katika utaratibu. Ikiwa haingiani na neno la Bwana, unaliweka kando. Bwana Yesu asifiwe. So mamlaka, uangalie mstari wa pili,
Kwa hiyo yeye anayeasi dhidi ya mamlaka inayotawala anaasi dhidi ya kile kilichowekwa na Mungu,
ya yule ambaye anaasi mamlaka inayotawala, anaasi dhidi ya Mungu.
nao wale wafanyao hivyo wanajiletea hukumu juu yao wenyewe.
Nao wale wanaofanya hivyo wanaasi mamlaka, wanajiletea hukumu wenyewe. Umeingia kwa gari, kondakta amekwambia kaa pale nyuma kidogo, iko tu sawa. Ambia kondakta hapana, mimi sitaki. Sawa. Samahani. Mungu amemweka yule pale kuwa kama mzazi akuongoze. Umeenda kwa laini ya foleni mahali kwa serikali, mnaambiwa mpange laini hivi. Sawa sawa. Kwa nasema hapa nimepanga, nimepanga na sitoki. Hii sasa si sawa. Naona? Yafaa nishuke, yafaa ushuke. Amesema nini? Yaani niwe makini sana, niwe makini sana na mamlaka ili nisimkosee Mungu. Sawa sawa. So ukiangalia mstari wa Kutoka 20 mstari wa 13, hiyo ni pumzi ya Mungu kutii mamlaka. Kutoka 20 mstari wa 13, Mungu anasema usiue.
Usiue.
So kuua ni mojawapo ya utoaji wa mimba, ni kuua. Kuua ni utoaji wa chuki katika moyo. Ukiwa na chuki katika moyo umeua.
So kama naishi na chuki katika moyo, basi mi naishi bila pumzi ya nani? Pumzi ya Mungu, ambayo ni amri ya Mungu. So mtu yote ambaye yuko na chuki, chuki inaweza letwa katika njia yote. Wanasiasa wanaweza fanya watu wachukiane, na hata wazazi ambao hawana Kristo wanaweza fanya watu wachukiane, hata wachungaji, hata madhehebu inaweza fanya tu uchukie tu dhehebu hili na ulichukie katika moyo. Of which unafaa uwe makini sana, kwa sababu kama utaishi na chuki, ina maana hauishi na pumzi ya nani? Ya Mungu. Na mwisho wa siku wewe na ule udongo ambao Mungu alitengeza Adam kabla hajampatia pumzi, mko tu sawa. So itakuwa tu ni majigambo, lakini hauna uvivio wa Mungu, hauna nguvu ya Mungu, hauna amri ya Mungu ndani yako, hauna uwepo wa Mungu ndani yako ama ndani yangu. So usiue, usichukie katika moyo. Naweza angalia tu waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Hiyo ni mojawapo ya uuaji. Hakikisha umekiri, hakikisha umegeuka.
15 nasema, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Ya kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kwamba kuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. So uwe makini na niwe makini sana na chuki katika moyo, manake chuki ikizama katika moyo wako, basi utakuwa unafanya ibada ya bure, kwa sababu wewe ni muuaji mbele za Bwana na hauna pumzi ya Mungu, kwa sababu uongozwi na amri ya Mungu. So tukisoma mstari wa tutoke Kutoka 20 mstari wa 14,
Usizini,
mtu yote anazini, mtu yote ambaye anazini aishi na pumzi ya Mungu. Mtu yote ambaye anazini aishi na pumzi ya Mungu, na huyo mtu haenendi katika amri ya Mungu, haenendi katika uwepo wa Mungu. Aidha kuzini katika macho, aidha kuzini katika kuangalia. Na Yesu anatuonya kwamba mtu yote anayemtazama mwanamke kwa lengo la kumtamani amezini naye katika moyo wake, na mzinifu hana nafasi katika ufalme wa Mungu. Mzinifu katika njia yoyote, umeolewa, kaa katika ndoa yako, tosheka katika ndoa yako. Haujaoa, haufai kushiriki tendo la ndoa mpaka ile siku Mungu atakujalia uoe. Na kama unataka kushiriki tendo la ndoa, oa. Ya hivyo ndo Mungu ameweka, ili usijipate katika uasherati, iwe hauishi katika pumzi ya Mungu. So unaweza tu kujioji kwa moyo, uangalie, ujiangalie, alafu uangalie ulimwengu, alafu uangalie ni wangapi wanatembea, wanaenenda katika amri za Mungu. Ni kwa sababu hatujafahamu amri ya Mungu ni pumzi ya Mungu. Ndio maana naweza sema hata hizi amri zimepitwa na wakati. Pumzi ya Mungu haiwezi kupitwa na wakati. Inafaa iwe tu karibu na moyo wako, na haijalishi hata ulimwengu mzima ukisema hizi amri za Mungu zimepitwa na wakati, ulimwengu mzima utaingia jehanamu. Wakati wa Noa ilikuwa hivyo hivyo, hawakusikia neno la Bwana na Mungu hakusita. Alimwambia tengeza safina, akachukua wanane ambao wanaenenda katika pumzi yake, ambao ni neno lake, ambao ni amri yake, ambao ni utakatifu wake, akawaingiza katika safina, akafunga mlango, alafu akafungua dirisha la wapi? La mbinguni, akalifungua, maji yakamwagika na wote wakaingia jehanamu. So Mungu anathamini neno lake. So thamini hii kweli ambao Mungu anakueleza katika neno lake. Thamini hiyo kweli. Usizini, ukiangalia mstari wa 15 Kutoka 20:15, ya mtu yote ambaye anaiba, unaweza muibia Mungu muda, unaweza muibia Mungu fedha, unaweza muibia Mungu mamlaka, unaweza muibia Mungu utukufu wake, unaweza muibia Mungu utukufu wake.
usiibe,
So nijiangalie katika hiyo sehemu zote. Na chengine chochote, wizi pia waweza muibia mwanadamu mwenzako. Nimeona hii, nimeipenda, nimeichukua, nimeweka kwani nimetoka nayo. So huu ni wizi. Licha kuwa nikiona nahitaji naweza kuomba kama huko niitumie nikuregeshe. Huo si wizi. Bwana Yesu asifiwe. So mtu yote ambaye anaishi katika wizi haishi na pumzi ya Mungu. So kila wakati afaa nijue nikivutwa katika kuzini nijue naishi bila pumzi ya nani? Na utakufa na nitakufa. Na si kifo tu cha mwili, kifo paka cha nafsi, Abraham, mauti ya pili. So niwe Makini sana nisiibe. Mstari wa 16.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Ya usimshuhudie jirani yako uongo. Hapa we makini, majirani unaishi nao ni hawa tu. Majirani unaishi nao ni wale unakaa nao. Mtu yote ambaye anahitaji huyo ni jirani, Yesu alisema. Mtu mmoja akamuuliza Yesu, basi jirani yangu ni nani? Yesu akaeleza kuna mtu mmoja alikuwa anatoka Jericho, samahani Yerusalemu akielekea Jericho, akakutana na wezi, akapigwa akapigwa akapigwa. Sawa sawa, Mlawi akapita, kuhani akapita. Kuhani akapita, lakini Msamaria akaja akafanya nini? Akamhudumia. Akauliza, kati ya hawa ni nani aliyeonyesha wema kwa jirani yake natumai? Akasema huyu Msamaria. Akasema nenda ukafanye vivyo hivyo. So jirani ni yule mwenye hitaji. Jirani ni yule mwenye hitaji. Umepita, umeona pia mtu amepungukiwa na uko na uwezo, msaidie. Huo ndio ujirani. Hiyo ndio kuweka amri hizi sita za mwisho. So hapa Mungu pia anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Hujaona mtu akichukua kitu ama akifanya kitu, hauna uhakika na hilo jambo, usiseme ni yeye. Maanake kama si yeye, ina maana unamshuhudia uongo na unavunja amri ya nani? Amri ya Mungu. Fulani amefanya hivi, nafikiri ni yule. Okay, ni yeye. Kama si yeye, ina maana wewe unamshuhudia yule uongo. Yule ndo ana mazoea, anaweza kuwa si yeye hiyo siku. Then utavunja amri ya nani? Amri ya Mungu. So kuko na risk, kuko na hatari. Una hatari. Sishuhudie jirani yako uongo. Nyingine pia ni wewe mwenyewe waweza kuwa mtu wa kudanganya. Mtu wa kudanganya. Mungu anasema hiyo si kuishi na pumzi ya Mungu, hiyo si kuishi na neno la Mungu, hiyo si kuishi na amri ya Mungu. Nafaa niishi kila wakati, niishi tu katika kweli. Kila wakati niishi tu katika kweli. Saa zingine unapungukiwa, inafaa urudi katika hizi amri. Nione kweli Mungu amesema nisidanganye. So lazima nikae tena katika nini? Nikae katika kweli. Usipate mawazo, nisipate mawazo yangu. Mstari wa 17
Usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake au punda wake, wala chochote kile alicho nacho jirani yako.
ya Mungu anasema usitamani. Usitamani chochote cha jirani yako, usitamani chochote, shamba, nyumba, mke wake, mume wake, wafanyikazi wake, mifugo. Mungu anakuambia usitamani. So hii ni pumzi ya nani? Hii ni pumzi ya Mungu. Kila andiko lafaa kwa mafundisho na ni pumzi ya Mungu. So mahali popote ambako hujaenenda sawa, geuka, kiri mbele za Bwana, wachana nayo, rejea katika neno la nani? Neno la Bwana. So tutasoma kitabu cha mwisho alafu tutatamatisha. Vitabu viwili tu tutatamatisha. Unaweza kusoma Mathayo. Before usome Mathayo hapo Kutoka unaweza kusoma mstari wa kwanza, 20 mstari wa kwanza.
Usiwe na 20 mstari wa kwanza.
Yeah.
Ndipo Mungu akasema maneno haya yote.
Ndipo Mungu akasema maneno haya yote.
Yote.
So amri ya Mungu ni pumzi ya Mungu, akasema maneno yote.
Mungu.
So pia neno la Mungu unafaa uishie. Hauishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha, ambao ni amri za nani? Hizo amri. Hizo ndo alisema, usiwe na Mungu mwingine, usiabudu sana, usifanye sanamu ya kuchongwa, usitaje jina lake bure, kumbuke siku ya Sabato. Hizo zote ambazo alisema ni neno lake, na unafaa uishi katika hilo neno, uishi na hilo neno, uishi kwa hilo neno, niishi pia vile vile katika hilo neno. So Mungu akasema usifunge Kutoka. Unaweza soma Mathayo 4, Mathayo 4 mstari wa 4, Mathayo 4 mstari ni wa 4.
Lakini Yesu akajibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Yesu akajibu, wewe mtu, mimi mtu, hatutaishi kwa mkate.
Tu
Hauwezi ishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha.
neno Mungu.
Unaweza soma Kutoka 20:1.
Ndipo Mungu akasema maneno haya yote.
Ndipo Mungu akasema maneno haya yote. So wafaa uishi na amri ya Mungu yote, kwa sababu ni amri, ni neno la nani? Nisiishie mkate tu, kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha ambao ni amri zake. Ni hizo hizo tumezisoma. So tamalizia na kitabu cha Mathayo hiyo hiyo, Mathayo 19, unaweza soma mstari wa 16. Mathayo 19, 16, 17 na 18 na 19.
Mathayo 16.
19, 16 mpaka 19.
Mtu mmoja akamjia Yesu na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye jambo gani ili nipate uzima wa milele?
Nifanye jambo gani ili nipate uzima wa milele?
Yesu akamjibu, mbona unaniuliza habari ya mema?
Yesu akamjibu, mbona unaniuliza habari za mema?
Aliye mwema ni mmoja tu.
Aliye mwema ni mmoja tu.
Lakini ukitaka kuingia uzimani,
Lakini Yesu anakwambia ukitaka kuingia katika uzima zitii.
zitii amri.
Yesu anamwambia zitii nini? Zitii amri. So njia ya kuingia katika uzimani ni kutii amri, ni kuishi na neno ambalo limetoka kwa kinywa cha nani? Cha Mungu. Ni kuishi na pumzi ya Mungu ambao ni amri zake. Sawa sawa. Kwa mwenye dhambi lazima akiri, lazima ageuke, lazima asikize injili ya Yesu Kristo, alafu ziandikwe ndani ya moyo wake ili apewe Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aweze kumuongoza. Sawa sawa. Kwa mtakatifu tayari zishaandikwa kwa vibao vya mioyo yao. So sasa ni kuendelea kuongozwa, ni kuendelea kuongozwa, kwa sababu mtakatifu akiokoka dhambi inatolewa, anaandikwa amri za Mungu hapa ndani ya vibao vya mioyo yao. Alafu anapewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamuongoza kutembea katika hizo amri. Sawa sawa. So Yesu anasema ukitaka kuingia uzimani zitii amri. Yaani ishi na neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Ishi katika amri ya Mungu. Ukitaka kuingia uzimani, amri za Mungu. Hivyo ndio Yesu Kristo anasema. Endelea.
Yes. Lakini ukitaka kuingia uzimani zitii amri. Yule mtu akamuuliza, amri zipi? Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako.
Yeah, hizi ni zile sita za mwisho. Hizi ni zile sita za mwisho. Hizi zimetoka katika Kutoka. Hii ni pumzi ya Mungu. Hii ni neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Hii ndio yafaa uishi nayo milele. Tuamini, tuombe. Ee Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante Mungu kwa neno lako. Jitukuze Bwana kwa watakatifu na hata wale ambao Bwana hawajapokea utakatifu. Nenda ukafute maovu yao na maasi yao kupitia damu ya Yesu Kristo, na ukawapatie msamaha wa dhambi, na ukaandike amri zako ambao ni pumzi yako, ambao ni neno lako litokalo kwa kinywa chako katika mioyo yao Bwana. Na wapatie Roho wako Mtakatifu ili wapate kuwaongoza katika amri zako za rohoni Bwana. Mungu tuimarishe na utupatie toba katika njia zozote zile. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Sema neema. Sema Baba yetu
Hallowed
Sawa sawa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni anayezidi.